Value of the gift of the voice when you can't speak.
Unajua utaelewa thamani ya sauti wakati hauwezi kuongea.
So the better when you have a voice, give it unto God.
Kwa hiyo ni bora wakati una sauti uitoe kwa ajili ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Give him a shout.
Mpe kelele.
Give God a shout
Mpe kelele.
of victory.
Kelele ya ushindi.
A shout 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 of victory.
Kelele ya ushindi.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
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 We may be seated
Unaweza ukakaa
in his presence.
katika uwepo wake.
You're welcome to our service before God.
Unakaribishwa katika ibada yetu mbele za Mungu.
And we welcome you, all those that are connecting with us
Na wakaribisha wale ambao wameungana nasi kupitia vyombo vya habari, kupitia YouTube,
through the media, the YouTube, the Facebook,
Facebook
and the online radio.
na redio ya mtandaoni.
You are going to be blessed.
Mmebarikiwa na Mungu.
You are going to be blessed.
Mnaenda kubarikiwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
1 Corinthians chapter 2, verse 15 to 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 15 mpaka wa 16.
1 Corinthians chapter 2, verse 15 to 16.
Wakorinto wa kwanza sura ya pili mstari wa 15 mpaka wa 16.
Also you shall mark Romans chapter 2, verse 2.
Lakini pia utaandika Warumi sura ya pili.
Also you shall mark Romans chapter 12, verse 2.
Warumi sura ya 12 mstari wa pili.
And 1 Kings chapter 3, verse 9.
Na Wafalme wa kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
And Proverbs chapter 14, verse 18.
Na pia Na Mithali sura ya 14 mstari wa 8.
Verse 8. 1 Corinthians chapter 2, verse 15 and 16. Lucky, oh. But the spiritual man tries all things. He tries all things. He examines, investigates, inquires into, questions and discerns all things. Yet is himself to be put on trial and judged by no one. He can read the meaning of everything, but no one can properly discern or applause or get an insight into him.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala yeye hatambuliwi na mtu.
Hallelujah.
Hallelujah.
I am sharing to you on the message that I've entitled, The Spiritual Man.
Nashirikiana na ninyi ujumbe ambao nimeupa kichwa kinachosema mtu wa rohoni.
The Spiritual Man.
Mtu wa rohoni.
The Spiritual Man.
Mtu wa rohoni.
I ask of you to open up your eyes, to allow your eyes to hear and understand.
Niwaombe
Your ears.
kufungua masikio yenu ili mpate kusikia na kuelewa.
For who has known or understood the mind, the counsel? Okay, that's 16. For who has known, understood, or understood the mind, the counsel, the purposes of the Lord, so as to guide and instruct him and give him knowledge? But we have the mind of Christ, the Messiah, and do hold the thoughts, feelings, and purposes of his heart.
Maana ni nani aliyeifahamu nia ya Bwana amwelimishe? Lakini sisi tunayo nia ya Kristo.
Verse 15, back to verse 15.
Mstari wa 15.
But the spiritual man tries all things.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote.
So I'm preaching, or rather teaching, or rather bringing this word to you, entitled The Spiritual Man.
Kwa hiyo naenda kuhubiri au kufundisha ujumbe ambao una kichwa kinachosema mtu wa rohoni.
Religiously, there are times or there are ways we measure spiritual people.
Kidini kuna namna ambapo tunawapima watu wa kiroho.
Sometimes it may be right or it may not be right.
Wakati mwingine hata huwa haiwi sawa.
Romans chapter 12 verse 2.
Warumi sura ya 12 mstari wa pili.
Romans chapter 12 verse 2.
Warumi sura ya 12 mstari wa pili.
Do not be conformed to this world, this age, Fashioned after and adapted to its external superficial customs, but be transformed, changed by the entire renewal of your mind, but by its ideas and its attitude, so that you may prove for yourself what is good and acceptable and perfect will of God, even the things which is good and acceptable, perfect in the sight of. Amen.
Wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
So a spiritual man.
Kwa hiyo mtu wa kiroho,
Maybe before I go into bringing about how you can know a spiritual person,
labda kabla sijaenda kujulisha namna gani utamjua mtu wa kiroho,
someone can never be spiritual unless he's connected to a spirit.
Mtu hawezi kuwa wa kiroho labda mpaka awe ameunganishwa na roho.
In this context,
Katika namna hii,
someone who is born again,
mtu aliyezaliwa mara ya pili,
received Christ as his personal savior,
aliyempokea Kristo kama mwokozi wake binafsi, amekuwa kiumbe kipya,
becomes a new creation. He has the Spirit of God in him.
ana roho wa Mungu ndani yake.
So there is a way that he or she has to be living.
Kwa hiyo kuna namna ambavyo anatakiwa kuishi.
There is a way that you may know him or her.
Kwa hiyo kuna namna unaweza ukamjua jinsi alivyo.
So how can you measure yourself as being a spiritual man or woman?
Kwa hiyo utajipimaje wewe kama je ni wa kiroho au sio?
Sometimes we measure these things by the outer, by the things that we do out.
Kwa wakati mwingine huwa tunapima haya mambo kwa vitu ambavyo tunavifanya kwa nje.
Sometimes when someone prays for so long
Kwa wakati mwingine kama mtu akisifu kwa muda mrefu au akiomba kwa muda mrefu, tunasema huyu ni wa kiroho.
or prays for so long, he says spiritual. When someone speaks in tongues that are fire, fire.
Labda mtu akinena kwa lugha ambayo ni za moto moto.
Sabataku kakabikira katoko. Na wewe unanena kwa sababu ya uwezo ukatafsiri eti.
Amen. Amen.
So we measure people by what we see
Kwa hiyo tunawapima watu kwa vile ambavyo tunaona
as being spiritual.
ili kujua kama ni wa kiroho.
So when someone casts out the devils,
Kwa hiyo mtu akitoa mapepo nje,
we say, oh, he's spiritual.
tunasema ah, huyu ni wa kiroho.
But let's see it into another context.
Lakini tuone kwa namna nyingine.
Amen.
Amen.
Who is a spiritual man?
Mtu wa kiroho ni yupi?
I've said for someone to become a spiritual man,
Nidhani kwa mtu kuwa wa kiroho
he has to have been connected to a spirit.
ni lazima awe ameunganishwa na roho.
God is a spirit.
Mungu ni roho,
And those that worship him must worship him in spirit and in truth.
na wote wanaomwabudu lazima wamwabudu katika roho na kweli.
How can a physical person become a spiritual man?
Je, mtu yeyote wa kimwili anawezaje kuwa wa kiroho?
He becomes a spiritual man by following spiritual laws
Anakuwa mtu wa kiroho kwa kuzipokea sheria za kiroho na kuzifuata.
and following them. Amen.
Amen.
So number one, how do you know that this guy is a spiritual man?
Kwa hiyo namba moja, unajuaje kwamba huyu mtu ni wa kiroho?
Number one,
Namba moja,
it discerns everything.
anatambua kila kitu.
It discerns.
Anatambua.
Go back to 1 Corinthians
Turudi kwenye Wakorinto sura ya 2 mstari wa 15.
chapter 2:15. It discerns.
Anatambua.
But the spiritual man tries all things, examines, investigates, inquires into, discerns all things.
Lakini mtu wa rohoni huyatambua yote, wala hatambuliwi na mtu.
Uyatambua na au uyapambanua.
Amen. Huyapambanua.
Yeah, so kuna yani ni vyote utakuwa unasema vyote. Uyatambua na kupambanua yote.
Amen.
Huyatambua na kupambanua yote.
He discerns all, he discerns everything.
Huyatambua na kupambanua yote.
He's not just a novice. He's not just someone that can be easily be deceived.
Sio mtu ambaye anaweza akadanganywa kirahisi.
He's someone who is rooted in the word.
Ni mtu ambaye ana mizizi ya rohoni.
He can discern.
Anaweza kuyatambua na kupambanua.
He can discern.
Anaweza kupambanua.
He can discern.
Anaweza kupambanua.
Also, among the nine gifts of the Holy Ghost,
Lakini pia na zile karama 9 za Roho kuna karama ya kupambanua.
there is a gift of discernment. Yes. There's a gift of discernment.
Kuna karama ya kupambanua.
So a spiritual man is someone who discerns everything.
Kwa hiyo mtu wa rohoni ni mtu ambaye anaweza akayapambanua mambo yote.
He can discern that this is a wrong spirit.
Anaweza kuyapambanua mambo yote. Kwamba hii sio roho sahihi.
He can discern these are wrong teachings.
Anaweza akapambanua kwamba haya sio mafundisho sahihi.
We need to be spiritual.
Tunahitaji kuwa wa kiroho.
We need to have, or rather to develop a discerning ability in us.
Tunatakiwa tujitengenezee namna roho ya kupambanua ndani yetu.
We need to develop.
Tunatakiwa tukue.
Yes. We need to develop.
Tunatakiwa tukue.
We need to develop kujenga
Tunatakiwa kujijenga.
the spirit of discernment.
Kujenga roho ya kupambanua.
Because you are expected to discern.
Kwa sababu unahitajika kupambanua
As someone who has received Christ,
kama mtu ambaye amempokea Kristo.
you have the Spirit of God in you.
Una roho wa Mungu ndani yako.
You need not to remain someone who is not an immature Christian.
Hutakiwi kuwa kama Mkristo ambaye hajakuwa.
So a spiritual person is not, we do not know them by their voices,
Kwa hiyo watu wa kiroho hatuwajui kwa sauti zao, au tu kwa karama zao,
or rather by their gifts, or rather by their speaking in tongues or praying for long.
au kwa namna ambavyo wana omba kwa lugha au kwa kuomba kwa muda mrefu.
But their ability to discern.
Lakini kwa uwezo wao wa kupambanua.
Their ability to discern.
Uwezo wao wa kupambanua.
Hallelujah.
Hallelujah.
To discern.
Kupambanua.
To discern.
Kupambanua.
To discern.
Kupambanua.
To discern what is light.
Kupambanua lipi ni jema.
Light.
Kupambanua lipi ni sahihi.
Yes. Or rather, what is light? Lipi ni nuru
Kupambanua lipi ni nuru
or darkness.
au ni giza.
What is wrong?
Kipi ni sahihi?
What is right?
Kipi ni sahihi?
Is this the Holy Spirit?
Je, huyu ni Roho Mtakatifu?
Are these demons?
Je, haya ni mapepo?
Is this a prophetic word from the Lord?
Je, hili ni neno la kinabii kutoka kwa Bwana?
Or this is divination?
Au huu ni ushetani?
So we need the spirit of discernment.
Kwa hiyo tunahitaji roho ya kupambanua.
How do you develop the spirit of discernment?
Je, unajengaje roho ya kupambanua?
Engage yourself into the word.
Jikite kwenye neno.
Because the word says, the word discerns.
Kwa sababu neno linasema, neno linapambanua, linatenganisha, linagawanya, linayatambua.
It separates. It divides. It discerns. Hello.
Hello.
So you can know someone who's spiritual not by all those religious, the things that we have put, the religious things. He can pray so long. He can, okay, they can be, but they are not.
Kwa hiyo huwezi ukamtambua mtu kwa mambo haya ya kidini, labda kwa kuomba, kwa kufanya nini. Anaweza akawa nayo hayo yote ndio,
But they are not.
lakini sio hayo.
Because even the demons pray
Kwa sababu hata mapepo yanaomba, yanatetemeka.
with trembling. Even those that are under, those that are demonic possessed.
Hata wale ambao wana mapepo mengi,
Even those that worship the devil praise.
wakianza hata kuomba, hata shetani anaweza kuomba.
They are so spiritual for their God.
Wanakuwa wa kiroho sana kwa ajili ya Mungu wao.
Ask your neighbor, are you a discerning person?
Muulize jirani yako, je, wewe ni mtu ambaye unapambanua mambo?
Muulize, usiniangalie, muulize.
Je, wewe unapambanua mambo?
Usiwe na kuwa na adabu.
Muulize, je, wewe unapambanua? So, a spiritual man discerns.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anapambanua.
You can have a gift of discernment.
Unaweza ukawa na hii roho ya kupambanua katika hizi siku za mwisho.
And in these last days, we really need to develop the spirit of this, the gift of discernment.
Tunahitaji sana kujijenga katika hii roho ya kupambanua.
Discerning the demons and discerning the works of demons and the works of the Holy Ghost.
Kupambanua kazi za mapepo na kazi ambazo ni za Roho Mtakatifu.
That's why we cannot differentiate.
Ndio maana hatuwezi kutofautisha
Someone who performs a miracle,
mtu ambaye anafanya muujiza
but he has covenants with the devil.
lakini ana maagano na shetani.
We cannot discern.
Hatuwezi kupambanua.
We can just say, this is God.
Tunasema tu, huyu ni Mungu.
No, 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 no.
Hapana, hapana.
God is calling us to a level of being discerning persons.
Mungu anatuita katika kiwango cha kuwa watu tunaoweza kupambanua.
You don't just be a novice. You don't just be a young baby.
Usiwe tu kila siku ni Mkristo ambaye yuko kwenye kiwango cha utoto, mtu ambaye yuko kwenye kiwango cha kuvaa nepi.
Mtoto nepi nepi. Nepi nepi na tititi.
Unavaa tu nepi,
But we cannot discern.
lakini hauwezi kupambanua.
And this is a spiritual person. I can see the miracles.
Na kama ni mtu wa kiroho unaweza ukaona miujiza.
You see, you say, this guy is a spiritual man.
Unasema huyu ni mtu wa kiroho, anaweza kutoa unabii.
He can prophesy. Prophecy is not a discerning, is not a factor to a spiritual person.
Na unabii sio kigezo cha mtu kuwa wa kiroho.
Even demons prophesies.
Hata mapepo yanatabiri.
Hello?
Hello?
Are we understanding?
Tunaelewa?
Are we understanding?
Je, tunaelewa?
Yeah. So when someone prophesies
Kwa hiyo mtu akiwa anatoa unabii kuanzia asubuhi mpaka jioni, anatoa unabii kwa kila mtu, na tunaanza kutetemeka.
from morning to evening, prophesying to every person, and we start shivering. This is a spiritual man.
Tunasema huyu mtu ni wa kiroho.
No, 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 no. Even demons prophesies.
Hapana, hapana. Hata mapepo yanatoa unabii.
We have to be at a level where we can discern.
Tunatakiwa tuwe kwenye kiwango ambacho tunaweza kupambanua.
From what spirit is he prophesying from?
Anatoa unabii kwa roho yupi?
That is discernment.
Hiyo ndio kupambanua.
From what power or from what altar?
Anatumia nguvu ipi au kutoka kwenye madhabahu ipi?
You don't just clap.
Au pigi tu makofi. Ah, ah, ah.
That's why most Christians are attacked.
Ndio maana Wakristo wengi wamekamatwa.
We indirectly worship the mark
Tunajikuta tunaabudu ile namba ya mpinga Kristo
without knowledge.
bila kujua.
We need to develop discerning eyes.
Tunatakiwa tuwe na macho ya kupambanua,
A heart that discerns.
moyo unaopambanua,
A heart that says, no, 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 this is not the Holy Spirit.
ili useme kwamba huyu sio Roho Mtakatifu,
This is the spirit of witchcraft.
hii ni roho ya uchawi
In the discourse of the word of knowledge.
imejificha katika neno la maarifa.
So a spiritual man
Kwa hiyo mtu wa kiroho anayatambua, anatambua kila kitu.
discerns everything. I pray that God will help you.
Ninakuombea ili Mungu akusaidie.
Cooperate with God.
Shirikiana na Mungu, kuwa katika neno,
Be in the word. Develop the gift of discernment.
jijengee hiyo roho ya kutambua,
Or rather, ask for the gift of discernment.
au muombe Mungu hiyo roho ya kupambanua.
First Kings chapter 3 verse 9.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
Sahala. Nahiska. First Kings chapter 3 verse 9.
Wafalme wa Kwanza sura ya 3 mstari wa 9.
So give your servant an understanding mind and a heart and a hearing heart to judge your people, that I may discern between good and bad. For who is able to judge and rule Your great people.
Kwa hiyo unipe mimi mtumwa wako moyo adili, ni wahukumu watu wako na kupambanua mema na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako walio wengi?
Solomon says, give me a heart
Suleimani akasema, nipe mimi moyo
and understanding mind.
na akili ya kupambanua,
A heart, a hearing heart to judge your people.
moyo wa kusikia ili kuweza kuwahukumu watu,
That I may discern
ili niweze kupambanua
between good
kati ya jema
and bad.
na ambalo ni baya.
So discerning is an ability to know what is right, what is good,
Kwa hiyo kupambanua ni uwezo wa kujua lipi ambalo ni jema na lile ambalo ni baya.
and what is bad. Give me a heart.
Naomba mimi moyo.
Baharia Saba. Proverbs chapter 14 verse 8.
Mithali sura ya 14 mstari wa 8.
Are we on the same page? Eh?
Je, tunaenda kwenye kurasa moja? Amen.
Proverbs chapter 14 verse 8.
Mithali sura ya 14 mstari wa 8.
The wisdom, godly wisdom, which is comprehensive insight into the ways and the purposes of God. Of the prudent is to understand his way. By the fools is to deceive.
Akili za mwenye busara ni kujua njia yake, lakini upumbavu wa wapumbavu ni udanganyifu.
So those that cannot discern, they are called
Kwa hiyo wale ambao hawawezi kupambanua wanaitwa wapumbavu.
they are people that are wapumbavu or wapumbavu. Turn to your neighbor.
Mwangalie jirani yako.
Look into her eyes or his eyes.
Mwangalie kwenye macho yake.
From today, be a discerning person.
Kuanzia leo kuwa ni mtu anayeweza kupambanua.
Tell your neighbor, be a discerning person.
Mwambie jirani yake kuwa mtu ambaye anaweza kupambanua.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah. You know, when we develop that gift,
Haleluya. Tukijenga hiyo karama au huo uwezo,
or rather that ability, whatever shall be coming before you,
chochote kitachokuja mbele yako,
by the grace of the Holy Ghost, you shall be able to see.
kwa neema ya Roho Mtakatifu utakuwa na uwezo wa kuona, utakuwa na uwezo wa kutambua, utakuwa na uwezo wa kupambanua.
You shall be able to discern. You shall be able to discern. There are times when maybe you are in the office
Kuna wakati labda uko ofisini
and someone wants to set a trap for you.
na labda mtu ametaka kuweka mtego kwa ajili yako, mtego kwa ajili yako,
A trap for you. So he says, you can sign, you know, you can sign.
labda anakuambia labda unaweza tu ukasaini, una saini tu,
Because you can, but you just, this is, you discern this, there is something wrong here.
lakini unakuta unapambanua kwamba
Now you just take,
haufanyi tu kusaini tu.
after some time,
Baada ya muda kupita
a scandal comes.
inakuja skendo.
Oh, why did I do that? But if only we could have discerned that there is something wrong behind this act.
Lakini kama ungeweza kupambanua kwamba kuna kitu kibaya nyuma ya hili tendo ninalofanya,
I pray that God may cause you
ninakuombea kwamba Mungu akusababishe
to have a discerning mind,
kuwa na akili ya kupambanua, roho ya kupambanua, moyo wa kupambanua,
a discerning spirit, a discerning heart, so that you may know what is right and what is wrong.
ili ujue lipi ni jema na lipi ni baya.
You may know that this is the devil, but it looks like an angel.
Ujue kwamba huyu ni shetani lakini anaonekana kama malaika.
He has come to me like an angel, but he is a demon.
Amekuja kwangu kama malaika lakini ni pepo.
We need to have a discerning power.
Tunahitaji kuwa na nguvu ya kupambanua.
Hallelujah.
Haleluya.
Because the devil disguises himself to be an angel.
Kwa sababu shetani anajificha kuonekana kama malaika.
Like an angel. So when he comes like an angel, when you have a discerning heart,
Kwa hiyo akija kama malaika na ukiwa na moyo wa kupambanua,
you can say, no, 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 I see beyond.
unasema hapana, ninaona zaidi ya hapa.
I see beyond you.
Ninaona zaidi ya wewe.
This is the devil.
Huyu ni shetani.
Dakuki maraha. Hallelujah.
Haleluya.
Number two, who is a spiritual man?
Namba 2, mtu wa kiroho ni nani?
Barade Keseka.
Karabashana.
First Corinthians
Wakorinto wa kwanza
Chapter 2, verse 9 to 13.
Sura ya pili mstari wa 9 mpaka wa 13.
Sarope kenta.
Karianderebosha.
Laibata kinska.
Kirabasata rabakoria basa.
Tukinenapo naona nenapo kunaandika.
Retekesete manda.
Sepente kida.
Ranuseketeria bako.
Hallelujah.
Haleluya.
Ui. But on the contrary, as the scriptures say, what eyes have not seen, and ear has not heard, and has not entered into the heart of man, God has prepared for those who love him in affectionate reverence and promptly obeying him and gratefully recognizing the benefits he has bestowed.
Lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao.
Next verse.
Mstari unaofuata.
Yet to us God has unveiled and revealed them by and through his Spirit. For the Holy Spirit searches, diligently exploring and examining everything, even sounding the profound, bottomless things of God, the divine counsels and hidden things hidden and beyond man's scrutiny.
Lakini Mungu ametufunulia sisi kwa Roho, maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu.
For what person perceives what passes through a man's thoughts except the man's own spirit within him? Just so one discerns the thoughts of God except the Spirit of God.
Maana ni nani katika binadamu ayajuaye mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna ayafahamuye ila Roho wa Mungu.
Now we have not received the Spirit that belongs to the world, but the Holy Spirit who is from God, that we might realize and comprehend and appreciate the gift bestowed on us by God.
Lakini sisi hatukupokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
And we are setting these truths forth in words not taught by human wisdom, but taught by the Holy Spirit, combining and interpreting spiritual truths, spiritual language.
Nayo twayanena si kwa maneno yanayofundishwa kwa hekima ya kibinadamu, bali yanayofundishwa na Roho, tukiyafasiri mambo ya rohoni kwa maneno ya rohoni.
So the spiritual man, number two, knows the things of God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anayajua mambo ya Mungu.
Hey! The spiritual man knows the things of God.
Mtu wa kiroho anayajua mambo ya Mungu.
Verse 12.
Mstari wa 12.
Now we have not received the spirit that belongs to the world. No. We have not received the spirit of this world.
Hatujapokea roho ya dunia hii,
But the Holy Spirit who is from God,
lakini Roho Mtakatifu atokaye kwa Mungu aliyeletwa kwetu
given to us, that we might realize and comprehend
ili tujue na tuwe
and appreciate
na kufurahia
of divine favor and blessing so freely lavishly bestowed on us by God.
tuwapate kuyajua tuliyokirimiwa na Mungu.
So the spiritual man knows the things of God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anayajua mambo ya Mungu.
Niangalie. The spiritual man knows the things of God.
Mtu wa kiroho anayajua mambo ya Mungu.
He articulates the things of God.
Anayajua mambo ya Mungu.
These are things of God.
Haya ni mambo ya Mungu.
These are things of the devil.
Haya ni mambo ya shetani.
These are things of God.
Haya ni mambo ya Mungu.
How does he know that these are things of God?
Anajuaje kwamba haya ni mambo ya Mungu?
By the Holy Spirit from God.
Kwa Roho Mtakatifu Aliye wa kutoka kwa Mungu
that lives in you.
Anayeishi ndani yako.
Because the Holy Spirit knows the mind of God.
Kwa sababu Roho Mtakatifu anajua akili ya Mungu.
The Holy Spirit that lives in you knows the mind of God.
Roho Mtakatifu anaishi ndani yako anaijua akili ya Mungu.
So it causes us to know the things of God.
Kwa hiyo anatufanya sisi tujue mambo ya Mungu.
You know, when we say the Holy Spirit is our helper,
Kwa sababu tunaposema Roho Mtakatifu ni msaada wetu,
he helps us in diverse ways.
Anatusaidia katika mambo mbalimbali.
One way that he helps us
Njia mojawapo anayotusaidia
is by educating us into the things of God.
Ni kutuelimisha kuhusiana na mambo ya Mungu.
The Holy Spirit cannot educate you as pertaining to the things of the kingdom of darkness.
Roho Mtakatifu hawezi akakufundisha wewe kuhusiana na mambo ya ufalme wa giza.
He can reveal.
Anaweza akayafunua.
He cannot teach you how to steal.
Ila hawezi kukufundisha kuiba.
He cannot teach you how to do the works of the devils.
Hawezi akakufundisha namna ya kufanya kazi za mashetani.
But he can teach you
Lakini anaweza kukufundisha
or brings to your knowledge
au kukupa kuyafahamu
the things of God.
mambo ya Mungu.
So a spiritual man knows the things of God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anayajua mambo ya Mungu.
There are so many young men, women, even old people that are so pompous in the spirit.
Kuna watu wengi wa kiume na wa kike, wakubwa kwa wadogo,
As though they know everything.
Wanakuwa kama
Sometimes they think they are above the Holy Ghost.
Wanakuwa kama wanajua kila kitu, wakati mwingine wanadhani wako juu ya Roho Mtakatifu.
You know, the more you know things of God, the more you come to understand that I am still knowing the things of God.
Na unajua namna jinsi kadri unavyozidi kujua mambo ya Mungu ndio unapozidi kujua kwamba kumbe bado nahitaji kujua vitu vya kimungu.
Amen.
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 So the spiritual man knows the things of God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anayajua mambo ya Mungu.
The things of God.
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 Mambo ya Mungu.
Are you a spiritual woman or man?
Je, wewe ni mtu wa kiroho wa kike au wa kiume?
We know so much of the things of man,
Tunajua sana mambo ya binadamu,
but not the things of God.
lakini sio mambo ya Mungu.
We know too much of what is happening,
Tunajua sana mambo yanayotokea,
but not what transpires of God.
lakini sio kile ambacho kinatokana na Mungu.
Kinatokana na Mungu. The things of God.
Mambo ya Mungu.
Someone may know things, the things of somebody.
Mtu anaweza akajua sana kuhusiana na mambo ya mtu fulani.
In fact, that's how most people, that's how we are.
Na hivyo ndivyo ambavyo tulivyo.
But we are to change.
Lakini tunatakiwa kubadilika.
We are to know the things of God.
Tunatakiwa tujue mambo ya Mungu.
Things of God, sema amen.
Mambo ya Mungu.
Unawarudishia tena ya pili. Sema amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tell your friend, do you know the things of God?
Mwambie rafiki yako unayajua mambo ya Mungu.
So a spiritual man, he knows the things of God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anajua mambo ya Mungu.
Ezekiel chapter 22 verse 26.
Ezekiel sura ya 22 mstari wa 26.
22, 26.
22, 26.
Our priests have done violence by my law and have profaned my holy things. They have made no distinction between the sacred and the secular. Neither have they taught people the difference between the unclean and the clean, and have hid their eyes from my Sabbaths, and am profaned among them.
Makuhani wake wameiharifu sheria yangu, wametia unajisi vitu vyangu vitakatifu. Hawakuweka tofauti ya vitu vitakatifu na vitu vya kutumiwa siku zote, wala hawakuwafundisha watu kupambanua vitu vichafu na vitu vilivyo safi.
Nao wamefumba macho yao wasiziangalie sabato zangu, nami nimetiwa unajisi kati yao.
They have no ability to distinguish
Hawana uwezo wa kutofautisha
between the unclean and the clean,
kati ya kitu kisafi na kichafu,
the sacred and the secular.
vilivyowekwa wakfu na vile ambavyo ni vya kutumiwa siku zote.
Hallelujah.
Haleluya.
Au vya kidunia.
Au vya kidunia.
So a spiritual person knows the things of God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anajua mambo ya Mungu,
And the more he knows, the more he is humbled.
na kadri anavyozidi kujua ndivyo anavyozidi kuwa mnyenyekevu.
You know what I've learned in this life?
Unajua nilichojifunza kwenye haya maisha, zaidi unavyomjua Mungu, kadri unavyomjua Mungu
The more you are learning of God, the more there comes a battle.
ndio inavyozidi kuongezeka vita.
A battle not against the witches.
Vita sio dhidi ya wachawi, uchawi ni vita dhidi ya
The battle of ego. Vita ya kiburi.
vita ya kiburi.
You know, there are times when you know things, and now I know this, you know this.
Unaweza kusema najua hili, najua hili na najua hili.
Najua.
Najua.
I know.
Najua.
I know more than that person.
Najua zaidi ya yule mtu.
We are not here to prove anything.
Hatuko hapa kuthibitisha lolote.
No.
Hapana.
You know, the more you know more of the things of God,
Kadri unavyozidi kujua mambo ya Mungu,
the more it has to drive you to humble yourself.
ndivyo ambavyo inatakiwa ikufanye uwe mnyenyekevu.
There are times you even you are in fear of God even to speak about what you know.
Wakati mwingine unakuwa na hofu ya Mungu hata kushindwa kuongea kile ambacho unakijua.
Hallelujah.
Haleluya.
Know the things of God.
Jua mambo ya Mungu.
Now, from this context of Ezekiel,
Kwa hiyo kutoka na huu mstari wa Ezekiel,
know what is holy
jua ambacho ni kitakatifu na kile ambacho ni cha kidunia.
and know what is unholy. Know what is clean or know what is unclean.
Jua ambacho ni kisafi na kile ambacho sio kisafi.
That's why when God was commanded, or rather told Noah
Ndio maana Mungu ambavyo alimwamuru Nuhu kutengeneza safina,
to build an ark, when the time came to bring the animals in,
ndio maana muda ambao ulifika wa kuleta wale wanyama ndani ya safina,
God said, no, there are some unclean animals.
Mungu akasema hapana, kuna wanyama wachafu.
He separated the unclean animals, defiled animals
Akawatenga wale wanyama wachafu
that were not part of the ark.
ambao hawakuwa sehemu ya ile safina.
So you have to be a person, or rather develop the knowing of the things of God.
Unatakiwa ni mtu ambaye unajijenga kwenye kujua mambo ya Mungu.
When you are among people, in whatever conversation, in whatever you are doing, you can know this is unclean, this is clean,
Ukiwa katikati ya watu, katika mazungumzo yoyote, katika lolote unalofanya, unaweza kujua hili sio safi, hili ni safi,
this is holy, this is unholy,
hili ni takatifu, hili sio takatifu,
this is devilish,
hili ni la kishetani,
this is godly.
hili ni la kimungu.
Know the things of God.
Jua mambo ya Mungu.
Don't just say, oh, you know, what are people going to say? No!
Usiseme tu kwamba watu sasa watasemaje.
We need to operate under the anointings of kuwa mjanja kama nyoka au whatever.
Hapana. Tunatakiwa kukaa katika upako wa kuwa mjanja kama nyoka.
Know the things of God.
Jua mambo ya Mungu.
Tell your neighbor, know the things of God.
Mwambie jirani yako, jua mambo ya Mungu.
So a spiritual man knows the things of God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anajua mambo ya Mungu.
There are some people that know so much about Yanga.
Kuna watu wengine wanajua sana kuhusiana na Yanga, hata Simba, hadi wanalia.
Even Simba. They even cry. They know so much.
Wanajua sana,
You know, Simba wamefanya kambi. Unajua walikofanya kambi? Anajua hata kule Bagamoyo, kule Bagamoyo, kule ndani.
wanajua mpaka Bagamoyo.
Ndio walikoenda. He knows the things of Simba or Yanga
Anayajua mambo ya Simba au Yanga au Manchester.
or Manchester. He knows more of the things of the spirits of the dead.
Anajua sana kuhusiana na mambo ya roho za wafu
in their family.
Katika familia yake,
But he does not know anything about God.
lakini hajui lolote kuhusiana na Mungu.
That's why there are times that we pray, but we are still surrounded with negative demons, negative spirits.
Ndio maana wakati mwingine tunaomba sana, lakini bado tumefungwa na zile roho za kinyume na Mungu,
Because we do not know the things of God.
kwa sababu hatujui mambo ya Mungu.
You know, when you know the things of God,
Kwa sababu unajua ukijua mambo ya Mungu
you shall automatically be immune to the things of the devil.
utakuwa tu umeshajikinga tayari dhidi ya zile roho za kishetani.
You shall be immune
Utakuwa umeshajikinga dhidi ya zile roho, dhidi ya yale mambo,
to the things, yes, to the things of the devil.
dhidi ya mambo ya kishetani.
Now, when we know so much of the things of darkness,
Kwa hiyo ukijua sana kuhusiana na mambo ya giza
and we do not know so much of the things of God,
na tusipojua sana kuhusiana na mambo ya Mungu,
what you know surrounds you.
kile unachokijua ndicho kinachokuzunguka.
The information you know
Taarifa unayoijua ndiyo ambayo inakuzunguka.
is what surrounds you. If you have information, a negative information concerning someone,
Kama una taarifa hasi kuhusiana na mtu fulani, labda mtu fulani alikuja kwako akakwambia
let's say someone came to you. I said, oh, he is a killer.
Oi ni muuaji,
He has killed 7 people.
ameua watu 7.
That is the information you have.
Hiyo ni taarifa ulionayo.
So that's the information that will surround you.
Kwa hiyo hiyo ndio taarifa itakayokuwa inazunguka hapo, ndio ambayo itakuwa inakuzunguka.
That will surround you. Yes. So when we meet,
Mtu ambaye umekutana naye, na tukikutana, ukikutana na Oi
when you meet with Oi, you say, oh, this is, you are greeting him.
unamsalimia, lakini akilini mwako unasema muuaji huyu, ameua watu 7, muuaji huyu, muuaji huyu.
But in your mind, a murderer, 7 people, a murderer, a murderer. What do you know
Kile unachojua,
concerning God?
je, unajua nini kuhusiana na Mungu?
Those that know their God
Wale wanaomjua Mungu wao
shall do mighty things.
watafanya vitu vikubwa.
Isaiah chapter 5 verse 20.
Isaya sura ya 5 mstari wa 20.
Are we on the same boat?
Je, tupo kwenye boti moja?
The spiritual man,
Mtu wa kiroho
number 1, discerns everything.
namba 1 anayatambua mambo yote.
Number 2, knows the things of God.
Namba 2 anayajua mambo ya Mungu.
Sometimes you may be surprised.
Wakati mwingine unaweza kushangazwa
Even those that buff about their, whatever their education.
wengine ambao
Buff,
wanategemea elimu zao,
yes. But they know so much as pertaining their academic levels.
wanajua sana kuhusiana na level zao za kitaaluma,
But they do not know anything about the things of God.
lakini hawajui lolote kuhusiana na mambo ya Mungu.
Woe to those who call evil good and good evil, who put darkness for light and light for darkness, who put bitter for sweet and sweet for bitter. Hey.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema na kwamba wema ni uovu, watiao giza badala ya nuru na nuru badala ya giza, watiao uchungu badala ya utamu na utamu badala ya uchungu.
Woe to those who call evil good.
Ole wao wasemao kwamba uovu ni wema,
They do not know
hawajui
the things of God.
mambo ya Mungu.
They call the things of God evil.
Wanayaita mambo ya Mungu uovu,
And they call the things of the devil good.
wanayaita mambo ya shetani mazuri, wema.
They put darkness for light.
Wanaweka nuru badala ya giza.
You said this is light, but I said, no, this is darkness.
Unawaambia hii ni nuru, wanasema hii ni giza.
And light for darkness.
Na kwenye nuru anaweka giza.
It is like,
Ni kama
let me, my devil, come.
njoo,
Let me give an example because he has put on white, white, white and black.
labda nitoe mfano, kwa sababu amevaa nyeupe na nyeusi.
White canvas, white sneakers,
Nyeupe, raba nyeupe
and black.
Na
Now, do you know what they do?
Unajua wanafanyaje?
Change.
Badilisha.
You are seeing this person here.
Mnamwona huyu mtu hapa amevaa juu nyeupe na amevaa chini nyeusi.
Is putting on white. And this is black. And now what they do is they put this to be white
Na wanachokifanya wanasema ile ni nyeupe na hii ni nyeusi.
and this to be black. Confusion.
Wanachanganya.
Wangapi wananielewa, eh? So the spiritual man knows the things of God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anajua mambo ya Mungu kwamba hii ni sahihi, hii ni sio sahihi.
This is right. This is wrong. That's why when you develop that ability in your heart,
Kwa hiyo ndio maana ukishajijenga hiyo hali kwenye moyo wako,
you start to knowing what is right, what is wrong.
unaanza kujua lipi ni sahihi na lipi sio sahihi.
You shall have a heart of reconciliation and a heart of forgiving and whatever.
Utakuwa na moyo wa kusamehe na mambo mengine mengi, na moyo wa kutubu.
And repentance. Because there are times you say, okay, that this is, but I did this, but it was wrong. Oh, God, forgive me.
Unaanza kujua, kumbe nilifanya hili nilikosea, oh Mungu nisamehe.
Hallelujah.
Haleluya.
Tell your neighbor, are you a spiritual man? Oh,
Mwambie jirani yako, wewe ni mtu wa kiroho au
we are yet to talk anything concerning tongue speaking, la, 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 singing, la, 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 la. It is not the gift.
Hatusemi kuhusiana na kunena kwa lugha, sijui kuimba, hapana. Sio karama.
It's not the gift that makes someone to be spiritual.
Sio karama inayomfanya mtu awe wa kiroho.
Number 3,
Namba 3,
a spiritual man.
mtu wa kiroho.
1 John chapter 4, verse 12 to 16.
Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka wa 16.
Write that. 1 John chapter 4, verse 12 to 16.
Andika ile Yohana wa kwanza sura ya 4 mstari wa 12 mpaka 16.
And then you shall write John chapter 15, verse 4 to 7.
Lakini pia andika Yohana sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 7.
And then you shall write Psalm 91, verse 1 to 2.
Utaandika Zaburi sura ya 91 mstari wa kwanza na wa pili.
So 1 John
Kwa hiyo Yohana wa kwanza mstari sura ya 4
verse 12 to 16.
mstari wa 12 mpaka 16.
No man has at any time seen God. But if we love one another, God abides, lives and remains in us. And his love, that love which is essential, is brought to completion, runs its full course, is perfected in us.
Hakuna mtu aliyemwona Mungu wakati wote. Tukipendana Mungu hukaa ndani yetu na pendo lake limekamilika ndani yetu.
Verse 13.
Mstari wa 13.
By this we come to know, perceive, recognize, and understand that we abide in him and he in us, because he has given us of his Holy Spirit.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake naye ndani yetu, kwa kuwa ametushirikisha Roho wake.
Yeah, just be there.
Tubaki pale.
You shall read up to 16. For by him we come to know, perceive that we abide in him.
Katika hili tunafahamu ya kuwa tunakaa ndani yake.
So a spiritual man
Kwa hiyo mtu wa kiroho
abides in God.
anakaa ndani ya Mungu
And he has that inner witness
na ana ule ushuhuda wa ndani
by the Holy Spirit
kwa Roho Mtakatifu
that God abides in him.
kwamba Mungu anakaa ndani yake.
So a spiritual man abides in God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anakaa ndani ya Mungu.
A spiritual man abides in God.
Mtu wa kiroho anakaa ndani ya Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
Verse 14.
Mstari wa 14.
And we ourselves have seen and steadfastly and bear witness that the Father has sent the Son, Savior of the world. 15.
Na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu.
Anyone who confesses that Jesus, the Son of God, God abides, lives, makes his home in him. And he abides, lives, makes his home in God.
Kila akiria ya kuwa Yesu ni mwana wa Mungu, Mungu hukaa ndani yake, naye ndani ya Mungu.
God abides in him.
Mungu anakaa ndani yake
And he abides in God.
na yeye anakaa ndani ya Mungu.
That's the spiritual man.
Kwa hiyo huyu ni ndo mtu wa kiroho.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
When you see your neighbor sleeping, tell him, sio mkesha size.
Ukimwona mwenzio analala, mwambie huu sio mkesha.
God abides in him.
Mungu anakaa ndani yake
And he abides in God.
na yeye anakaa ndani ya Mungu.
You know, this Amplified says, and he abides, lives.
Hii Biblia ya Amplified.
God abides, lives, makes his home in him.
Mungu anafanya ndani yake kuwa nyumba yake.
Yes. And he makes his home in God.
Na yeye mtu anafanya Mungu kuwa nyumbani kwake.
Sasa, oh. Now, a spiritual man abides in God.
Sasa mtu wa kiroho anakaa ndani ya Mungu.
Are you still in God?
Je, bado uko ndani ya Mungu?
Abides in God. That is relationship.
Huo ni uhusiano.
That is communion, relationship with God.
Huo ni uhusiano na Mungu.
Are you in him?
Je, uko ndani yake?
You can never live without him.
Je, unaweza ukashindwa kulala bila yeye?
We can't live.
Hatuwezi kuishi bila yeye.
Yes, we can't live without him.
Hatuwezi kuishi bila yeye.
John 15 verse 4 to 7.
Yohana sura ya 15 mstari wa 4 mpaka wa 7.
John 15 verse 4 to 7.
Yohana 15 4 mpaka 7.
Dwell in me, and I will dwell in you. Live in me, I will live in you. Just as no branch can bear fruit of itself without abiding in the vine, neither can you bear fruit unless you abide in me.
Kaeni ndani yangu nami ndani yenu, kama vile tawi lisivyoweza kuzaa peke yake lisipokaa ndani ya mzabibu, kadhalika nanyi msipokaa ndani yangu.
A branch can never bear its fruit without
Tawi haliwezi kuzaa matunda peke yake bila kuwa ndani ya mzabibu.
abiding in the vine. Verse 5.
Mstari wa 5.
I am the vine.
Mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi.
You are the branches. Whoever lives in me and I in him bears much abundant fruit.
Akaaye ndani yangu na mimi ndani yake, huyo huzaa sana.
However, apart from me,
Lakini pasipo mimi, pasipo mimi, pasipo mimi, pasipo mimi, pasipo mimi.
apart from me, apart from me, apart from me, apart from me. Jesus says, apart from me, whatever you pray for, apart from him,
Yesu anasema pasipo mimi, lolote ambalo unaomba pasipo yeye, pasipo yeye
apart from him, you can do nothing.
hauwezi kufanya lolote.
Apart from Jesus, nothing.
Pasipo Yesu hakuna kitu.
You cannot separate a branch from the vine.
Hauwezi kutenganisha tawi na mzabibu.
So we abide in him.
Kwa hiyo tunaishi ndani yake.
So the bearing of the fruit of branches comes from the vine.
Kwa hiyo uwezo wa kuzaa matunda wa matawi unatoka kwenye mzabibu.
We can't without him.
Hatuwezi kufanya bila yeye.
So a spiritual man, he abides in God.
Kwa hiyo mtu wa kiroho anakaa ndani ya Mungu, anakaa ndani ya Kristo,
He abides in Christ. He understands the position he has.
anaelewa nafasi aliyonayo, nafasi aliyonayo kwa Kristo.
He has in Christ. He is in Christ.
Yuko ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yake.
And Christ is in him. Christ abides in him.
Kristo anaishi ndani yake.
And he oh, I'm preaching to the long people from Congo.
Nahubiri kwa watu wengine ambao wanatoka Kongo.
Azapate Kabata. You can't pray about the abiding.
Hauwezi kuomba kuhusiana na kukaa ndani
Like a branch.
kama ambavyo
You can't just say this branch, I pray it to be. No, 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 no. It is a branch emanates or comes from the vine.
tawi linatoka ndani ya mzabibu.
I know there's scientific whatever budding, blah, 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 blah,
Najua kuna ile namna unaweza ukaweka pandikizi.
A budding, but God is not a Buddha.
Hatufanyi na Mungu sio mpandikizi.
He's not a pandikiza.
Hapandikizi, sio mpandikizaji.
Hallelujah.
Hallelujah.
We are the branches.
Sisi ni matawi.
After receiving Christ,
Baada ya kumpokea Kristo,
we became branches.
Tukawa matawi.
We are. Christ says, I am the vine.
Na Kristo anasema mimi ni mzabibu, Wewe ninyi ni matawi.
You are the branches. Whoever lives in me
Yeyote anayeishi ndani yangu
and I in him bears much fruit.
Na mimi ndani yake anazaa sana.
Apart from me, apart from me, apart from me, apart from Jesus, apart from God, not prophet, not apostle, not bishop, not your church, apart from me, you cannot do anything.
Pasipo mimi, pasipo mimi, pasipo mimi, pasipo Yesu, pasipo Mungu, sio nabii, sio mtume, sio askofu, sio kanisa lako. Hawezi kufanya lolote.
You want to enjoy your Christian life.
Unajua kama unataka kufurahia maisha yako ya Kristo,
Understand that you are connected with Christ.
elewa kwamba umeunganishwa na Kristo.
You have the life of Christ.
Wewe ni maisha ya Kristo.
You have the spirit of Christ.
Unayo roho ya Kristo.
You have the anointing of Christ.
Unao upako wa Kristo.
You have the breath of Christ.
Uko kwenye nafasi ya Kristo.
You can never separate the life of the vine with the life of the branch.
Huwezi kutofautisha maisha ya mzabibu na maisha ya tawi.
The flow of the life of the vine goes up to the branches.
Mtiririko wa maisha ya mzabibu yanaenda mpaka kwenye matawi.
Ah, jamani, I have preached it. Hey, Shaparaka. You can't.
Huwezi.
The Spirit of Christ lives in you.
Roho wa Kristo anaishi ndani yako.
You are of Christ.
Wewe ni wa Kristo.
Yes, you are of Christ.
Wewe ni wa Kristo.
The Bible says, I am the branch.
Biblia inasema,
Oh, I am the vine.
Mimi ni mzabibu,
You are the branches.
ninyi ni matawi.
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 Njoo rafiki yangu, njoo. Hallelujah.
Hallelujah.
Nimefurahi kukuona. Huyu ni mtoto wangu wa miaka mingi kweli. Sasa amekuja kusoma TIE. Wangapi wanamkumbuka? Oh. So this is the body.
Huu ni mwili.
This is the hand.
Huu ni mkono.
The hand is not separate from the body.
Mkono haujatenganishwa na mwili.
So the flow of blood,
Kwa hiyo mtiririko wa damu,
the pumping of the blood by the heart,
na msukumo wa damu kupitia moyo,
also the heart also pumps.
Na damu, na moyo pia unasukuma damu kuelekea kwenye mkono.
Are we understanding it?
Tunaelewa?
Now, let's take this to be the vine.
Sasa Tuseme huu ndio mzabibu.
And this is the branch.
Na hii ndio tawi.
You can't separate the life.
Hauwezi ukatofautisha uhai
uhai or uzima of this branch
au uzima wa hili tawi kutoka kwenye mzabibu.
from the vine. So the life of the vine
Kwa hiyo maisha ya mzabibu ndio maisha ya tawi.
is the life of the branch. The spirit of the vine is the spirit of the vine, of the branch.
Roho ya mzabibu ndio roho ya tawi.
The power of the branch, the vine,
Nguvu ya mzabibu
is the power shakabas of the vine Branch.
ndio nguvu ya tawi.
So you can't separate.
Kwa hiyo huwezi kutenganisha.
So the Bible says, I am the vine.
Kwa hiyo Biblia inasema, Mimi ni mzabibu.
You, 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 you are the branches.
Wewe, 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 Wewe ni matawi.
I live in you.
Ninakaa ndani yenu.
I live in you.
Ninaishi ndani yako.
You live in me.
Unaishi ndani yangu.
I live in you. You live in me.
Ninaishi ndani yako, unaishi ndani yangu.
However, apart from me, you
Hata hivyo, zaidi ya mimi, wewe hauwezi kufanya lolote.
can do nothing. Apart from me, you are dead.
Pasipo mimi umekufa.
So, when the head of John the Baptist was cut off,
Kwa hiyo kichwa cha Yohana Mbatizaji kilipokatwa,
it was still called the head,
bado kilikuwa kinaitwa kichwa, lakini kilikuwa kimekufa
but it was dead because it was cut off from the life stream.
kwa sababu kimekatwa kutoka kwenye mtiririko wa maisha.
Hello?
Hello.
So when we cut this off,
Kwa hiyo tukikata hapo,
it shall rot.
utaanza kuoza
Because no life.
kwa sababu hakuna maisha.
Our life is in Christ.
Maisha yetu yako ndani ya Kristo.
The life of Christ flows through us.
Maisha ya Kristo yanatiririka ndani yetu.
That means the abilities of Christ
Hiyo inamaanisha ule uwezo alionao Kristo
flows through the branches.
unakuja mpaka kwenye tawi.
So, a spiritual man
Kwa hiyo mtu wa kiroho anaishi ndani ya Kristo, anaishi ndani ya Mungu.
abides in Christ, abides in God. When you are independent of God,
Ukiwa unajitegemea mbali na Mungu, umekufa.
you are dead. That's why you cannot separate fish and water.
Ndio maana huwezi ukatofautisha ukamtenga samaki kutoka kwenye maji.
The life of every fish
Maisha ya kila samaki yako ndani ya maji.
is in the water. So you can't separate. You know, in the name of Jesus, I'm going to do the fish. Ninatoa maji, ninatoa samaki kwenye maji, alafu nitamweka hapa kwa Biblia inasema ombeni yoyote, atakuwa anaelea kwenye kavukavu. Amuna, atakufa.
Amen.
That's why you can never separate yourself from the life of Christ.
Ndio maana huwezi kujitenga mbali na maisha ya Kristo.
Hallelujah.
Hallelujah.
You are anointed of Christ.
Wewe ni mpakwa mafuta wa Kristo.
The Spirit of Christ is in you.
Roho wa Kristo yuko ndani yako.
You are not a nobody.
Wewe sio kwamba ni mtu ambaye si kitu.
You are somebody.
Wewe ni mtu.
You are somebody in Christ.
Wewe ni mtu fulani ndani ya Kristo.
You are somebody in Christ.
Wewe ni mtu fulani ndani ya Kristo.
The power of this hand
Nguvu ya huu mkono
comes from the life stream of the body.
inatoka kwenye mfumo wa maisha wa huo mwili.
Hallelujah.
Amen.
Give a God an applause. Give a God a makofi.
Mpe Mungu makofi.
Hallelujah.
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 Amen. Mpige Yesu makofi mazuri.
Amen.
So that's how we are. That's how God sees us.
Vile ambavyo ndivyo Mungu ambavyo anatuona.
What the devil
Kile ambacho shetani
fights for
anachokipigania
is to separate the branch
ni kutenganisha tawi
from the vine,
kutoka kwa mzabibu,
which he can't
kitu ambacho hawezi.
unless we allow him.
Labda tumruhusu,
We give him a foothold.
tumpe sehemu ya Kwa hiyo mtu wa kiroho anaishi ndani ya Kristo, anaishi ndani ya Mungu.
So a spiritual man abides in Christ, abides in God. Verse 6.
Mstari wa 6.
If a person does not dwell in me, he is thrown out like a broken branch and withers. Such branches are gathered up and thrown into the fire, and they are burned.
Mtu asipokaa ndani yangu hutupwa nje kama tawi na kunyauka. Watu huyakusanya na kuyatupa motoni yakateketea.
But the question is, are we abiding in Christ?
Sasa swali ni kwamba je, tunaishi ndani ya Kristo?
Are we showing the Christ-like life?
Je, tunaonesha maisha yanayofanana na Kristo?
Because,
Kwa sababu
this is the vine.
huu ni mzabibu.
Okay, let's take it. This is the vine.
Labda tuchukulie huu ni mzabibu.
We expect the fruits that the branches bear
Tunategemea matunda ambayo tawi inatoa
are the vine type.
ni matunda yanayotokana na mzabibu.
There is no way the vine
Hakuna namna ambayo mzabibu
the branches brings oranges.
hakuna namna ambayo mzabibu utatoa, tawi lake litatoa machungwa.
Wangapi nakubaliana na mimi? What fruits are you showing?
Matunda gani ambayo utaonesha?
What fruits are you showing where you are? Where you are, your character.
Matunda gani? Je, matunda gani unaonesha pale ambapo upo? Tabia gani unaonesha?
Is it Christ-like?
Je, inafanana na Kristo?
Because there's no way this is a vine.
Kwa sababu hamna namna kwamba huu ni mzabibu
And people are seeing oranges,
na watu wanaona machungwa, labda mapapai au nguruwe.
au papaya, au nguruwe. A sheep cannot give birth to pigs.
Kondoo hawezi akazaa nguruwe,
No matter how you pray.
hata ukiomba namna gani.
So,
Kwa hiyo
ask yourself.
jiulize mwenyewe,
Because what Christ expects of us.
kwa sababu kile ambacho Kristo anategemea kutoka kwetu,
The Bible says, if a person does not dwell in me,
Biblia inasema kama mtu asipokaa ndani yangu,
does not emanate my life,
asipoishi maisha yangu,
shall be cut off.
atakatwa,
It shall wither.
atanyauka.
Hello?
Hello.
Verse 7.
Mstari wa 7.
If you live in me, abide virtually united to me, and my words remain in you, and continue to live in your hearts, ask whatever you will,
Ninyi mkikaa ndani yangu na maneno yangu yakikaa ndani yenu, ombeni lolote mtakalo,
and it shall be done for you.
na nanyi mtatendewa.
But the condition is,
Lakini masharti ni kwamba
masharti, is to live in him, to abide in him, live in him, abide in him.
ni kuishi ndani yake, kukaa ndani yake, ishi ndani yake, kaa ndani yake.
You shall ask anything, and God shall answer.
Utaomba lolote na Mungu atajibu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Zaburi, Psalm 91, 1 to 2.
Zaburi sura ya 91 mstari wa kwanza mpaka wa pili.
Are we being blessed?
Je, tunabarikiwa?
Are we being changed?
Je, tunabadilishwa?
Psalm 91, verse 1 to 2.
Zaburi sura ya 91 mstari wa
He who dwells in the secret place of the Most High shall remain stable and fixed under the shadow of the Most High, whose power no enemy can withstand.
Aketie mahali pasiri pa aliye juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi.
Verse 2.
Mstari wa pili.
I will say of the Lord, He is my refuge and my fortress, my God. On him I lean and rely, and in him I confidently trust.
Nitasema Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini.
He who dwells in the secret place,
Yeye anayekaa mahali pasiri,
he who abides in God,
yeye anayekaa ndani ya Mungu,
he who abides in God,
yeye anayekaa ndani ya Mungu,
he who dwells in the secret place, he who abides in God.
yeye anayekaa ndani mahali pasiri, yeye anayekaa ndani ya Mungu.
You cannot be in a secret place,
Hauwezi ukawa mahali pasiri
or rather see the importance of being in a secret place,
au kujua umuhimu wa mahali pasiri
if you are not in God. You are not abiding in God.
kama hauko ndani ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Haleluya.
God is good.
Mungu ni mwema.
God is good.
Mungu ni mwema.
Hallelujah.
Haleluya.
Shall we stand?
Tusimame.
Who is a spiritual man?
Mtu ambaye ni wa kiroho, namba moja,
Number one, it discerns everything.
Anayatambua mambo yote.
He discerns.
Anatambua.
He discerns.
Anayapambanua.
He discerns everything.
Anayapambanua kila kitu.
Number two, he knows the things of God.
Namba mbili, anayajua mambo ya Mungu.
He can distinguish between the devil
Unaweza kutofautisha kati ya shetani
and God.
na Mungu, mambo ya Mungu na mambo ya shetani.
The things of God and the things of Satan. And number three, he abides in God.
Na namba tatu, anakaa ndani ya Mungu.
He abides in God.
Anakaa ndani ya Mungu.